Asubuhi ya tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka wa 2011 ilikuwa siku sawa na siku zingine kwa wakazi wa kitongoji cha Sinai, lakini ghafla mambo yakaonekana kubadilika baada ya wakazi kushuhudia mkasa wa moto uliosababisha vifo vya watu zaidi ya 100, baadhi wakiachwa na majeraha makuu na uharibifu wa mali na makao. Wakazi wanaeleza hali ilivyokuwa.
Mi naitwa Joyce Wambui. Hiyo wakati wa hiyo moto mi nilikuwa tu huku na kulichomeka masaa ya asubuhi hivi sana, na mi sikuokoa kitu. Tulikuwa tumefungua kazi huku kwa barabara, wasikia kunachomeka huku chini, si tulikimbia kuokoa vitu, hatukupata mahali tunaweza pitia. Moto ilikuwa imejaa, ungepata mahali pa kupitia ukaokoe. Sasa kutoka hapo hakuna kitu mtu aliokoa, umebaki hivyo, huna kitu, watoto ndio kapelekwa mahali pengine na huku Makadara kwa hall ingine, huku ndo tulikuwa tunalala. Tulikaa huko sijui wiki 2.
Wakati huo hiyo mafuta ilipokuja yenyewe ilivutia watu wengi kwenda kuna wale walikuwa wameenda kuona nini inaendelea, wengine waone kama riziki yao inaweza ingia, lakini kwa kibahati mbaya hiyo mafuta wakati ilikuwa inakuja kama moto iliweza kuumiza watu wengi na ikaua watu wengi.
Simon pamoja na Rebecca ni baadhi ya watu walioathirika pakubwa na mkasa huo uliowaacha na majeraha makuu.
Kitambo ni kutoka nje niangalie ni nini, nikapata tu juu naona moshi. Sasa kurudi kwa nyumba nichukue mtoto, kuchukua mtoi kutoroka na yeye, ndio tulitana na moto hivyo kutuchoma, tukabani hivyo, mtoi akapasi mpaka Onyanto. Fika Kenyatta, kesho yake asubuhi ndo nilikuwa najisikia. Sasa unaona nauliza madaktari kwani ako wapi mtoi, wananiambia mtoi alipasi jana saa 2.
Nilipoathirika nikaenda hospitali, pelekwa Mater hospitali, nikapatiwa nafuu kwa siku 4 na nikarudishwa kwa nyumba, nikapelekwa tena, nikarudi tena nikapelekwa Mama Lucy. Kutoka huko nikapelekwa Kenyatta, nikalazwa sasa tena huko Kenyatta karibu mwezi moja. Kutoka pale baada ya kulazwa Kenyatta kwa mwezi moja, wa mamangu mwingine akaona condition hapo iko mbaya sana, waathiriwa wako wanapoteza maisha yao, akanitoa pale akanipeleka kwa hospitali nyingine huko sehemu za Ngong, na nikalazwa huko tena kwa mwezi moja. Baada ya kulazwa huko kwa mwezi moja tena nikarudi kutoka huko, nikawa ninaenda Kenyatta outpatient kwa miezi 4, nikawa naenda natibiwa narudi kwa nyumba, na maisha haikuwa rahisi vile, kwa sababu kuamka asubuhi kwenda hospitali ni ngumu sana, kwa sababu sehemu za miguu ndio zilikuwa zimeungua, kutembea ni shida, nilikuwa nabebwa nikufikisha kwa stage, nitajikaza mpaka nifike hospitali.
Wakazi wameeleza jinsi mkasa huu ulisababisha maisha yao kuwa magumu.
Maisha imebadilika na ikakuwa ngumu juu kabla kuchomeke tulikuwa tunakaa mzuri sana. Kila mtu alikuwa anaweza kujipatia riziki ya kila siku. Watu mabradha zangu wawili na sister yangu mmoja, na nyumba zangu zikachomeka na mfugo zangu zenye nilikuwa nalisha.
Naweza poteza watu wawili na marafiki, mashemeji na anti, makazi, na life haijaikuwa the same kuanzia hiyo wakati mpaka leo hii. Lazima tu msee ang'ang'ane na life yake, ajaribu kurudisha life mahali ilikuwa. Mi kwa hiyo muda ya miaka 8 naweza sema naweza shukuru Mungu kwa kuwa nimeweza kurudisha life yangu kiasi.
Licha ya wakazi kujaribu juu chini kupata haki ya fidia, juhudi zao hazikufaulu, hivyo kufisha matumaini yao.
Kupitia shirika moja ambayo inaitwa Pamoja Trust kujaribu kutusaidia kusukuma hii kesi ili kuja kumalizika. Wakatusaidia first round tukawa na Mheshimiwa Sonko kama alikuwa mdhamini wa hiyo kesi ili tupewe haki yetu. Na Sonko pia akatusaidia akawa anatupatia fare, na kwa ule muda wote ambao ulichukua zaidi kama ya miaka 4 5, kufikia mahali kukawa na mambo ya siasa. Sonko akakuja akawacha useneta akaingia ugavana na akatuacha tu hewani hivyo, na hatukujua kitu gani kiliendelea kufikia sasa, kwa sababu tangu wakati ule Sonko alipotuacha mambo yalikuwa ngumu. Baada ya kesi ambayo Sonko alikuwa anasimamia kutoka katika ile koti tulikuwa ambayo Justice Majanja alikuwa, kutoka wakati huo hatujaona mambo yakienda vizuri, mambo yakawa ngumu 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 hivyo mpaka kufikia sasa.
Wakati kesi ilienda kotini, we tukakaa tu tukingojea ati mazuri itatokea, hakuna mazuri ilitokea. Na baadaye tukasikia ati kesi imeisha na ati kuna pesa imetoka, alafu tukakuja kujua hakuna pesa zimetoka. Tukavumilia tu kidogo ndio kesi ikarudishwa tena. Sasa hatujui kunaendeleaje.
Hatuoni matumaini juu kama kuna wakati faili ilikuwa imefichwa, ikabidi tuitafute ndio tukaipata. Baada ya kuipata sasa ndio tena tulirudi tena kotini tukapewa tena kesi ilianza tena upya.
Ni matumaini yangu kuwa ipo siku haki kwa waathiriwa itatendeka. Isaac Muya, Reuben FM.